Bodi hiyo sasa hivi ikifanya ukaguzi wa maduka na wa kuuza dawa za mifugo. Ukaguzi huo ulifanywa katika mji wa Maralal na viunga vyake. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Leo asubuhi tumeona bodi ya kuwasimamia madaktari wa mifugo wakiendeleza ukaguzi wa maduka ya kuuzia dawa ya mifugo, kama kweli maduka haya yameafikia ubora na kama kweli maduka haya yanawalinda Wakenya, wananchi hususan wafugaji dhidi ya maswala ya madawa gushi na maswala mengine. Tunaye hapa mmojawapo wafanyabiashara. Mwanzo jitambulishe, na ukaguzi huu ambao umefanyika leo, wewe umejifunza nini?
Kwa majina yangu ni Patrick Macharia. Leo tumepata kutembelea na watu wa Kenya Veterinary Board na amefanya vyema kwa kutembelea juu tumeweza kujifunza mambo kadhaa ambayo hatukuwa tunayajua.
Kuja kwao kutasaidiaje kuboresha utendakazi wako?
Kuja kwao kutasaidia juu tutaweza kupatia kama ni wafugaji wenye wako hii maeneo mawaidha yenye ya manufaa kwao kulingana na vile mifugo wanastahili kulindwa na kukaa mazingira mema.
Asante. Tunaye mkurugenzi wa ubora wa bodi hii ya KVB. Hii ni kaunti ya wafugaji. Pana swala zima la madaktari gushi na uuzaji wa dawa gushi. Ujumbe wako kama bodi?
Nataka niseme hivi. Nyama ambayo twaila kule jijini Nairobi na zile ambazo twazipeleka nchi za nje ni zile zinatoka pande hii, na kwa hivyo lazima tuzuie na tuhakikishe kwamba zile dawa zote ambazo zinaenda kutumika katika kutibu wanyama ni dawa ambayo imepewa kibali na shirika la Veterinary Medicines Directorate. Yeyote ambaye atatumia dawa gushi, yeyote ambaye anatumia dawa ambayo inaitwa nini, ime expire, yeah? Imepita ile wakati. Yeyote ambaye anatumia dawa vibaya, bodi wale quacks tunaita quacks, daktari gushi, wote bodi tutawaandama, tutawashika, tutawastaki, na kwa sasa hivi tumewastaki karibu watu 15 Kenya hii, na hii tu ni mwanzo wa ngoma. Na la pili, lazima wakuwe na ile cheti ya kibali ya kuuza hizo dawa ambayo inatoka kwa Veterinary Medicines Directorate. Na la tatu ni kwamba kwa hizo dawa, kama kuna zile dawa za kudunga ambayo inaitwa prescription only medicines ambazo lazima ziende na kitu inaitwa prescription note. So hiyo ndio ukaguzi ambayo tumefanya huku.
Naam, asante sana. Hawa ni maafisa kutoka bodi hii ya madaktari wa mifugo ambao wamefika hapa katika kaunti ya Samburu kuendeleza ukaguzi wao ili kuhakikisha kwamba maduka ambayo yanauza dawa ya mifugo pamoja na wale madaktari wa mifugo ambao wanaendesha biashara hino kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia ubora na kuwalinda wananchi dhidi ya matapeli ambao ni madaktari gushi na wanaouza dawa gushi. Niruhusu nitie kikomo.
Na nawe niruhusu ni.